Kwa upande wa mafunzo kutokana na maisha ya Mzee Mwinyi, mengi yamekwisha semwa hapa na hata kabla ya leo. Mengine pia yataendelea kusemwa. Kwa muktadha wa hotuba yangu, naomba mridhie nigusie mafunzo machache tu ambayo tunayapata kutokana na hadithi ya maisha ya Mzee Mwinyi. Moja ya sifa kubwa tunayopata kupitia maisha ya Mzee Mwinyi ni kuwa alikuwa mwana mageuzi shupavu na asiyeyumba. Hadi mwaka 1985 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa haijakubaliana na masharti magumu na sera mpya za kiuchumi zilizotangazwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa. Na kwa maana hiyo, baba wa taifa aliamua kung'atuka ili kutoa fursa ya mageuzi kuendelea kwa wale watakaoona kuna haja ya kuendelea na mageuzi hayo. Hivyo Mzee Mwinyi alipopokea uongozi wa jamhuri yetu, nchi yetu ikiwa na uchumi dhaifu, uchache wa fedha za kigeni, nchi wahisani zilisitisha misaada ya kibajeti na mapato ya ndani nayo yalikuwa haba. Mambo haya yalipelekea kuadimika bidhaa muhimu madukani, hali iliyoleta kero kwa wananchi. Mabadiliko yalikuwa ni lazima, lakini mazoea nayo yaliwatatiza wananchi na chama. Tatizo lilijulikana, jawabu ilifahamika, lakini ndani na nje ya nchi hakuna aliyeamini kwa mabadiliko yangewezekana kutekelezwa bila kuyumbishwa. Kwa mfano, jarida la masuala ya kiuchumi la Uingereza The Economist liliandika, na naomba kunukuu, "Don't expect many changes in Tanzania's lackluster economy when Ali Hassan takes over as a president, because Mwinyi is Nyerere's man." Kwa tafsiri isiyo rasmi inasema Tanzania, msitarajie mabadiliko mengi katika uchumi dhaifu wa Tanzania kwa kuwa Ali Hassan Mwinyi anayekuja kama rais ni mtu wa Nyerere. Wameandika haya bila kutanabahi kwamba Mwalimu Nyerere aling'atuka kutoa nafasi ya mageuzi na Mzee Mwinyi alichukua nafasi ya kufanya mageuzi. Kinyume na utabiri huo, na kama mzee wetu alivyowahi kusema kwamba kila zama na kitabu chake, baada ya kushauriwa vizuri na wataalamu akiwemo aliyekuwa waziri wake wa fedha Mzee Cleopa David Msuya, Rais Mwinyi aliridhia kuendelea na mazungumzo na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani. Naye aliwahi kutuambia kwamba dawa ya IMF ni chungu sana, lakini kwa maradhi yanayoumwa uchumi wetu ni lazima tuinywe. Na kwa hiyo tuliendelea kunywa dawa ile, na nchi iliingia kwenye mfumo wa soko huria. Pamoja na mambo mengine, hii ilikuwa ni tiba ya ule mkwamo wa muda mrefu wa ukosefu wa bidhaa muhimu madukani. Na hapa ndipo alipojipatia jina maarufu la Mzee Rosa. Kama mnavyoona, hata sasa tunaendelea kunufaika na uamuzi wa kuruhusu soko huria. Swala jingine ninalotaka kulisema ni kuwa Mzee Mwinyi aliishi kwa kufuata misingi bora ya maisha katika uhai wake wote. Nakumbuka mara moja tukiwa kwenye matembezi ya hiari kwenye kampeni ya Afya Yangu Mtaji Wangu, tuliongozwa na Mzee Mwinyi, na mara zote alikuwa anaongoza, alafu anakwenda ananisubiri, mama uko wapi? Namfuata. Asema sasa nakufuata wewe, sawa. Tunakwenda, baada ya muda kanipita tena. Lakini tupofika viwanja vya Leaders tukafanya mkutano, na nakumbuka waandishi wa habari wakaomba kumhoji. Moja katika swali walilomuuliza, walimuuliza, mzee, wewe una miaka kadhaa wakati ule, lakini bado umeweza kutembea kama kijana wa miaka 40. Siri ni nini? Aliposimama Mzee Mwinyi akasema, kwanza ni kufanya mazoezi, lakini kwa wale vijana wa kiume wanifate pembeni nije niwaambie siri ni nini. Kwa ina maana aliishi na mwongozo maalum katika maisha yake. Kama inavyohadithiwa kwamba baba yake alitamani mwanaye Asome elimu ya dini ili awe shekhe mkubwa katika ukanda huu. Ingawa ndoto hii haikutimia, ila Mzee Mwinyi alitambulika kama mmoja wa wanazuoni wazuri na mzee wa Tarik.